Kwa ufupi kwamba where we are, kwa sababu watu wengine waelewi, ni kwamba ile mtu ambaye huchagua deputy president katika Kenya hii anakuanga mwenye nchi ambaye ni president. Akishachagua hiyo ingine ni protocol ama ni ile tunaita ile ingine ni kulainisha tu. Na 2022 alichagua mmoja ambaye mnajua. Saa hii amechagua mwingine ambaye ni mtoto wetu. Wale watu wako na wasiwasi kwamba kuna kitu inaweza fanyika pahali tuko saa hii kwa kotini ibadilike, mimi nataka ulale unono, kwa sababu sheria inasema kwamba ukiwa na mtu ameweka pingamizi kwa sheria, Bwana Spika, tunasema status quo remains. Status quo ile iko ni kwamba the President of Kenya appointed Professor Kithure Kindiki as the deputy president. That is the status quo. Yule mwingine alitolewa na National Assembly na akatolewa na Senate. Kwa hivyo as it is alitolewa. Sijui ni njia gani inaweza tumika kumrudisha. Ni kama kusema mtoto ambaye amezaliwa arudi kwa tumbo tena. It is not possible. Hiyo ilifanyika, imeenda na imeenda. Hilo iko pale ni kitu huwa tunaita kwa Kimeru ama kwa Kitharaka mura na ruje. Mura na ruje aura akiragwa na gwata nginya nyaki na miti atite na ruje. Mzungu anaita kicks of a dying horse. Na iwezi kufa kabla haijatupa. Inaweza kufa kabla ya kutupa? Lazima itupe. Kwa hivyo mimi ningeuliza watu wetu tuombee Profesa Kithure Kindiki na pia turudishe shukurani kwa rais wetu kwa kuona kwamba we can end the politics of tribalism by ensuring that one of the smallest communities in Kenya inaweza ongoza Kenya katika kiti ya deputy president, si ile ingine siasa ya mgawanyo ambayo ilikuwa ya shares.